Yes, mi naitwa Ateta Dylan. Ladies and gentlemen, hii ni Matukio Online TV. Studio siko peke yangu, niko na Chaz, mtu bora kabisa kwenye mambo ya fashion, mambo ya mambo foundation, niko naye. Karibu.
Yes, asante sana, asante sana. Yes.
Tumeona jambo kubwa, Miriam Odemba amempa ambassador.
Ndio. Yes.
Mwanadada nikoje yule na jina lake ni nani, Watanzania wanataka kufahamu.
Yes. Unajua hili jambo ni zuri na la kipekee. Nimeona dada anaitwa Anjari, eh? Anaitwa Anjari. Jina lake ni gumu kidogo, natakiwa umeze mate, yani uweze ukalitaja taja tu kinyonge. Ana jina zuri, anaitwa Anjari. Ni dada ambaye anajizolea umaarufu mkubwa sana hivi karibuni. Anajizolea umaarufu mkubwa hasa hasa kwenye mambo ya mitindo. Unajua ni dada fulani ambaye anapenda sana fashion.
Ni kweli.
Na ni binti mdogo tu, mdogo tu sana, ana hamasa kubwa na ni kioo kikubwa sana kwa mabinti wa Kiafrika.
Wadogo, wadogo.
Yes, wa Kiafrika.
Tumeona. Hapo inaonekana ni mzaliwa wa Tanzania au ni wa
Yeah. Hey, ile rangi sikudanganye bwana. Unajua si chotara rangi ngaringari, eh?
tumeona rangi hicho tala, hatari kabisa.
Rangi ngaringari.
Ile rangi sio kama dadangu labda Juma Juma au Hadija, ile rangi inaona kabisa hii yenye uwezo mkubwa. Yote 9 10 tumeona amepata uambassador. Foundation ya Miriam naiona mbali sana.
Yes. Unajua jambo moja ni hatua kubwa mbele. Unajua unaweza mtu akafanya activities 10, 20 zaidi, lakini mwingine akafanya hatua moja tu ambayo yenye thamani. Yaani kama ingekuwa kisayansi tungeita ya taasisi imefanya kitu kinaitwa kama slingshot. Yaani ile slingshot, yani amepigwa ni kama push moja nzuri sana, yani unacheza tunasema yani amecheza heko, unajua heko. Kupata ambassador, kupata balozi kwa kipindi hichi, kwa upande wake, kwa upande wa Miriam kama Miriam unajua ni mwanamitindo nguli, ni maarufu, ni legend kwenye ulimbwende, ni legend. Na ulimbwende unashikana na hivi vitu vyote. Unashikana na fashion, unashikana na modeling, unashikana na mitindo, yani vyote kwa pamoja vinakuwa vinafanana fanana, vinashabiana. Unaweza ukavitofautisha ndani lakini vinafanana. Kwa hiyo yeye Miriam nadhani amepata wazo la busara kweli kweli, amepata wazo lenye thamani kweli kweli, kuwa na binti huyu ambaye kwa sasa anazidi kufanya vizuri na anapendwa sana na mabinti na vijana ambao wanaishi katika ndoto. Unajua yeye ndoto yake binti, yani yeye Anjari ndoto yake nishamsikia akisema katika baadhi ya vyombo vya habari kwamba anapenda sana kuona mabinti wa Kiafrika wakifikia ndoto zao. Anapenda sana.
Yes. Mabinti wa Kiafrika kutimiza ndoto zao. Hii jambo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unalionaje? Kwa sababu naiona Miriam Odemba mbali sana. Mtu kama huyo akiwa new kwenye team. Miriam kwanza ni mpambanaji.
Sana.
Katika wanawake ambao nawaona wanapambana, namuona yuko mbali sana.
Yes, anapambana kweli kweli.
Anapambana. Unajua Miriam kuna sasa hivi sio Miriam yule tunamzoea.
Ni kweli anabadilika.
Siku hizi hata kwenye Instagram naona amebadilika.
Anabadilika.
Sijui ni umri, lakini naona kabisa sasa hivi ni mtu ambaye unaweza kumsomesha Miriam ukamsomesha na mtu yoyote na Miriam akawa number 1.
Unajua Miriam, mimi nasema watu wanakuwa, unajua. Ukisiwezi kukua kwa mtu si mwili, si umri. Unajua, kukua kwa mtu ni jinsi unavyoshiriki katika jamii. Miriam ameanza kushiriki muda mrefu, taasisi yake ameanzisha tangu 2016, lakini 19, samahani, 19, ila focus yake yote ilikuwa inalenga tu kumsaidia binti wa Kiafrika, binti wa kike, yule binti ambaye yuko shuleni, shule ya msingi, shule ya sekondari. Tumeona activities nyingi, tumeona, yani hazijifichi, sio kwamba tunamuongezea chumvi na nini. Tumeona kule Mkuranga, kajenga kisima kabisa cha maji. Yeah, tunaona hizo activities.
Yeah, activity ni kubwa. Anafanya vitu vikubwa, mimi nampongeza. Na imani anawasaidia watu wengi sana Miriam Odemba. Mimi kwangu no doubt ni mtu ambaye naona anapopambana, ni mtu ambaye Hanjal.
Jina lake kidogo lazima unywe maji.
Unywe maji.
Anjal. Anjal na Rais wa Jamhuri ya Muungano iko vipi?
Tuliona juzi kwenye mitandao ya kijamii na hata kuna baadhi ya vyombo vya habari viliweza kukava jinsi alivyoweza kufunguka kusema kwamba kama atapata nafasi ya kuweza kumvalisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumvalisha mama. Na ile jambo alivyosema tu simple tu, lakini limeleta impact kubwa kwa sababu mama kalibeba kama lilivyo. Unajua? Kalibeba kama lilivyo, na kwa majibu tu ameweza kuona, ameweza kuonyesha wazi kwamba ameridhia. Maana kuna protocol pale zinaendelea kufanyika, ina maana ameridhia kwamba Anjali ahusike katika kutengeneza vazi. Kutengeneza vazi kwa ajili ya mama. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Anjali amepata nafasi, amepata fursa pekee kumwandalia, kuandaa vazi kwa ajili ya mama, kumvalisha yani.
Ya, amepata nafasi nzuri sana. Mimi naitwa Ateta Dylan. Tulikuwepo tunaangalia, tuna review. Unajua kupewa ambassador, ubalozi kwa Kiswahili, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunampa hongera sana Anjal.